Wafanyakazi wenye jukumu la kufanya usafi wa barabara wameendelea kuweka maisha yao hatarini kutokana na mazingira magumu wanayokutana nayo katika maeneo yao ya kazi. Ukosefu wa vifaa madhubuti na matumizi mabaya ya barabara kwa madereva ni baadhi ya sababu zinazohatarisha maisha yao ya kila siku. Wanawake hawa ambao asilimia kubwa ni wajane wanakutana na changamoto kadha wa kadha, hasa kwa majira ya usiku ambapo sheria za barabarani huvunjwa mara kwa mara kutokana na ukosefu wa maafisa usalama barabarani wa kutosha. Waandishi wetu Mariam Adams na Maliganya Charahani kwa pamoja wamekutana na wanawake hawa katika nyakati zote za utendaji kazi, na hii ni taarifa yao.
Ni majira ya saa 4 usiku. Muda huu watu wengi hupumzika, lakini kwa wengine kumekucha katika suala zima la utendaji. Hiki ni mojawapo ya kikundi cha usafi wa barabara jijini Mwanza. Kazi hii inapofanyika majira haya hufana ili kuruhusu matumizi ya barabara wakati wa mchana kufanyika pasipo bugdha. Idadi kubwa ya wafanyakazi hapa ni wajane. Wameamua kufanya kazi hii ili tu kujikimu na maisha ya kila siku.
Madereva unaweza ukaweka bango, wanakuja wanalipiga kwa makusudi tu. Tumeweka saini, tumeweka hivi, wanalifuata. Unaona, wanaweza akakufuata bango akaliacha. Unaona, tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaombaga Mwenyezi Mungu akitusaidia basi, kama siku zako zimekamilika za kugongwa basi.
Nilipoanza niliugua sana.
Ila tu mandhari ya kulala kiukweli tumekosa sehemu za kulala, tukiangalia tunakosa. Kama jana tumehangaika sana, tumehangaika kila tunapoenda tunafukuzwa, ukienda kwenye vibanda hivi mnafukuzwa na walinzi, mpaka ikafikia wastani tukaenda kulala tu kwenye mti.
Lawama nyingi zinatupwa kwa madereva bodaboda na daladala, lakini wao wanaona kuna changamoto kubwa tofauti na wao.
Sio rahisi sisi kuwagonga kwa makusudi, hapana. Labda itakuwa ni bahati mbaya, na kwa sababu ni usiku, anaweza akawa amesimama yeye kama peke yake, asipovaa ile reflector ya kuonyesha kwamba yuko barabarani, bahati mbaya tukawa tumefanya, tukawa tumemgonga.
Hawana kwa kweli vitendea kazi, eh? Wengine maskini hii wanasema utaona watu wanazoa uchafu kwa kutumia mikono, hawana gloves, eh? Uchafu wanakuambia unatokea unatoka chini. Sasa ukiangalia kama hao kina mama na umri wao umeenda, kwa kweli tunawahurumia sana.
Mkurugenzi wa kampuni ya Chasama aliyepewa dhamana ya kusimamia usafi wa barabara za katikati ya jiji la Mwanza, hapa anafafanua namna ambavyo wanawajali wafanyakazi wao pale wanapopata matatizo kiafya au ajali.
Mtu akigongwa na gari wakati wa usiku hata mchana, lazima tumhudumie, ingalau kwetu sisi haijawahi kutokea, Mungu anatusaidia, lakini ikitokea lazima tujali afya zao.
Ingawa kazi hii bado hazijapewa heshima kama mataifa mengine, lakini kwa nchi zingine usafi huu hufanyika kwa kutumia vifaa maalum ili kulinda afya na usalama wa wafanyakazi wawapo barabarani. Ni siku nyingine tena akina mama hawa wanabudi kufanya kazi hii licha ya changamoto kadha wa kadha wanazokumbana nazo. Mariam Adams, Star TV.